Yes bana, karibu wanamichezo, tuzungumze football. Hii ni exclusive interview nikiwa na ofisa habari wa zamani wa TFF Alfred Lucas. Tunakwenda kuzungumza kile ambacho kinaendelea hivi sasa mara baada ya Young Africans kesi dhidi ya Damaro ambayo ilishtakiwa na Simba kutupiliwa mbali na shirikisho la soka la mpira wa miguu TFF. Mambo yapoje? Watu wanauliza kwa nini Young Africans wameshinda kesi ili hali hawajafika makao makuu. Lakini pia bado watu wanajaji inawezekana vipi TFF ikaruhusu hivi vitendo vya kuwapa watu uraia ambao FIFA hawatambui. Niko na afisa habari wa zamani wa TFF Alfred Lucas. Mkubwa, uko vizuri?
Hai bwana, mimi niko vizuri.
Kwema kabisa.
Safi za siku.
Nzuri kabisa.
Naona umepotea.
Eh, bana ni muda mrefu tumekosana kosana.
Safi. Karibu.
Si unajua na wewe topic zako zinataka zile special special zile.
Basi karibu katika hili.
Sawa. Tuanzie hapa. Kwanza tuondoe watu matongotongo wanaojaji kwa nini Young Africans ameishinda hii kesi ili hali hajafika eneo husika kama ambavyo ilikuwa akiripoti mwanasheria wa Simba Sports Hosea Chemba.
Unajua, unapokuwa na malalamiko ukayapeleka kwenye usuluhishi au kwenye halmashauri fulani ili uweze kupata suluhu, tunaita tribunal kwenye sheria, sio tu mahakama, lakini tribunal nazo kama mahakama. Kwa zile kamati nazo ni kama mahakama. Kwa hiyo kitendo cha kuto Yanga unapojaribu kushtaki lazima mlalamikiwa awepo, awe namba moja au namba mbili. Lakini Yanga alilipima hili kwa uzoefu na kadhalika, bila shaka ndio maana hakutokea, na kwamba alijiona kwamba yeye sio responsible, ndio maana pengine hakutokea na kuona sababu ya kutokea, na kamati imeliendesha lile shauri na imefika hatua kwamba imelitupilia mbali ikiona kwamba halina mashiko. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga walikuwa sahihi, unakwenda kwenye kesi ambayo haikuhusu. Yaani Yanga angetokeza pale ingetujengea mashaka kwamba anakuwa na wasiwasi, kwa nini aende? Yaani ingekuwa kama vile unaweza kufananisha kwamba pilipili iko shamba, kwa nini ikubane wewe hapa mjini? Kwa nini ikuwashe hapa mjini? Kwa nini ilete shida kwako? Kwa hiyo Yanga akaona kwamba sio jambo lake, kwa hiyo akaona bora asiwe na uwakilishi na kadhalika. Kama kesi ipo basi, kwa sababu kuna hatua za kuweza kusikiliza kesi ikafikia kwenye ex parte, kusikiliza upande mmoja, wamewasikiliza mashtaka yao na kuangalia logic ilivyo, wamekuta kwamba haina kesi ya msingi haina mashiko.
Lakini watu wanaona ni kama TFF wanawapendelea sana Young Africans katika hili.
Itakuwa ni dhana ya kiushabiki, kwa sababu kilichopo ni kwamba pengine uelewa uko chini wa haya maswala. Uhamisho wa kimataifa unaozungumzia mchezaji kama Damaro. Damaro, swali la kujiuliza, alianza kucheza Tanzania lini? Umeelewa eh? Kutoka Guinea. Damaro alihamishwa kutoka Guinea kuja kuchezea Singida. Akiwa Singida akaomba uraia wa Tanzania. Ushanifahamu bwana? Akiwa Singida akaomba uraia wa Tanzania. Sasa napozungumza watu hawaelewi kwenye ishu ya uhamisho wa kimataifa kuna vitu viwili, kuna FIFA Connect na FIFA TMS. FIFA TMS ni Transfer Matching System na FIFA Connect alisha connect kwamba yeye sasa ni raia wa Tanzania. Hata watu wengine wanahoji pengine kwa nini asicheze timu ya taifa.
Yes.
Ni swala la TFF wange switch on kwenye TMS kutoka kwenye Connect, kuna kutoa taarifa tu FIFA, basi mchezaji moja kwa moja kwenye TMS anakuja anasomeka Tanzania na anacheza.
Ni kwamba kwenye swala hilo la kwa nini hachezi timu ya taifa ni kwa sababu TFF hawajampeleka kule kwenye
Hajaamua tu, hajapeleka application, hajapeleka tu maombi FIFA kiasi kwamba wange kwenye transfer matching system wangemtransfer huku Tanzania na angekusomeka raia wa Tanzania, anacheza, hamna wasiwasi. Na issue yule mchezaji akisha switch from Guinea to Tanzania, Yanga alikuwa hapaswi tena, kwa sababu yeye amesha, kama ingekuwa bado anasomeka Guinea, alikuwa hapaswi tena kuweza kuomba hati ya kimataifa ya uhamisho kutoka Guinea, kwa sababu tayari walikuwa kwenye nchi Tanzania walishaiomba hiyo nani ICT walisha nani International Transfer Ile certificate ilishakuja, kwa hiyo ilikuwepo hapa. Kwa hiyo ndo ameswitch tu kutoka Singida kaja Young Africans. Ni kama vile alivyokuwa Chama anacheza Simba. Yanga walipomhitaji Chama hawakuswitch, hawakuomba uhamisho tena, hawakuomba ile hati ya kimataifa ya uhamisho kutoka Zambia. Ilikuwa ni kuhamisha tu kutoka Simba kwenda Yanga.
Simba kwenda Yanga.
Na sasa ametoka Yanga akaenda Singida, akaenda kutoka Singida akaenda. Kwa hiyo haiwezi tena kuiomba ICT kutoka ITC kuiomba wapi? Kuiomba Zambia. Umeelewa? Kwa hiyo ni masuala ya uelewa tu, masuala ya uhamisho. Hapa ukiangalia ili sakata zima, ukiliangalia vizuri sakata zima, halina kitu kingine, ni hamu. Mimi naiona ni hamu ya Simba kuwa mabingwa.
Hamu ya Simba
Kuwa mabingwa. Yaani Simba wanataka awe bingwa. Ameumisi ubingwa. Kwa hiyo sasa hizi anautafuta ubingwa katika namna ya uwanjani. Kwa maana timu yake inapambana ipate ushindi, lakini kuna wakati hizi timu timu moja inaigafirisha timu nyingine. Hiyo mbinu ipo. Lakini hii ikienda naye ikikubaliwa, maana yake uje kupata pointi hizo. Kwa maana kwamba sasa haiwezi kuwasaidia. Na katika sakata hili nimesikia wanataka waende kasi, kwa maana
na watu wana yes, na nataka nikwambie hivyo, nilizungumza jana na Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba, baada ya mchezo akaniambia kwamba TFF sio sehemu ya mwisho, kwa maana ya kwamba ukiingamua kauli yake wanayo stage nyingine wanaoelekea ambayo ni kasi.
wanaenda kupoteza pesa, wanaenda kupoteza pesa, wanaenda kupoteza muda, wanaenda kupoteza, wanajigafilisha tu. Yaani wanaenda kuzidi kuteseka kisaikolojia. Kwa maana kwamba wala hawakupaswa kwenda huko. Ili jambo liko wazi. Haya masuala sio kwamba, yani anajaribu kuonyesha kwamba ni kama vile inaishusha hadhi Simba, kwamba kuna baadhi ya watu wanao sio sahihi, yani sio waelewa masuala ya mpira na masuala ya uhamisho wa wachezaji. Kwa hiyo wanaenda kupoteza muda wao tu.
Vipi sasa wale ambao wanakuwa pia wanajaji kwamba labda ikitokea Simba wameshinda, ni kweli Young Africans atapokwa alama ambazo kwenye michezo Damaro alihusika kucheza ya ndani hata na ya nje?
Ingelikuwa Damaro, Yanga wamemswitch, wamemsajili kutoka Guinea na amekuja hapa bila kukamilisha masuala ya usajili ya FIFA Connect na FIFA TMS, ndio ingesumbua. Lakini kwa kuwa walisha transfer kutoka nchi moja kwenda nyingine kuja Tanzania, na hapa kwenye kuconnect mchezaji mwenyewe na alishaomba uhamiaji, uraia. Sisi tuna idara ya uhamiaji, akaomba akapewa ule uraia. Kwa hiyo kilichofanyika pale, ile awe local player ni issue ya kuconnect tu kwenye TMS, ndio kitu ambacho nafikiri taasisi sahihi ya kuishtaki Yanga wangeishtaki TFF, lakini kuishtaki Yanga umemshtaki umemshtaki mtumio ambaye siye, ambaye hata hivyo swala la Yanga mpaka amefikia hatua hiyo ni masuala ya uelewa wa usajili. Kwa hiyo haiwezi kuwapa faida Simba hata kidogo. Hiyo ndio inazungumza kupoteza mechi, kupoteza pointi na kadhalika katika mechi za kitaifa na kimataifa.
Kwa maelezo yako ni sahihi kusema kwamba hili kosa Young Africans anakaa pembeni, lakini kama ni Simba wanataka kuzungumza na mtu ambaye huenda ndio mashtaka yao yangesikilizwa, ni TFF ndio ilibidi wawashtaki, si ndivyo?
Wao tena sio kushtaki, wao wangeenda kuhoji uhalali ukoje, kitu ambacho TFF wangewapa majibu yaliyonyooka kabisa hivi kwamba hili jambo liko hivi, lakini kwa sababu kuna swala ambalo nimekueleza, kuna kitu kinachoitwa hamu ya ubingwa, na je, nafasi yenyewe ipo? Unakuta nafasi ngumu baada ya mzunguko hata huu wa kwanza wa michezo 15 kwa kila timu, kwamba shughuli unaiona kwamba sio ndogo ya kwenda kuchukua ubingwa, na hasa ukiangalia michezo inayokuja tena katika mzunguko wa pili, na hapa katikati hamna usajili mara baada ya dirisha dogo kufungwa. Kwa hiyo una quality gani ya wachezaji ya kwenda kupambana ili wakupe matokeo ya kuchukua ubingwa?
Tunaweza kujibia pia hili ambalo watu pia wanauliza kuhusiana na ni kama Young Africans wanawapa uraia baadhi ya wachezaji ambao wanaona ni bora kutokea nje kwa lengo la kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni ambao wanatengeneza quality kubwa katika kikosi chao kwa kuwafanyia ama kwa kuwaingiza kwa staili hiyo ili wawe na wachezaji wengi ambao ni bora, ambapo Simba na wenyewe kama ulimsikiliza vizuri jana afisa habari wa Simba Ahmed Ali alisema pia kama ni hivyo na sisi tutaanza kuwapa raia wakina Anicet Oura, wakina Libasse Gueye, wakazungumza hivyo pia.
Suala la uraia Sheria ya uraia inavyozungumza ni uamuzi wa mtu mzima anahesabika kikatiba au kisheria akiwa na umri zaidi ya nchi nyingine miaka 15, nchi nyingine miaka 18. Akishafika miaka 18 anakuwa na maamuzi hayana tofauti sana kama maamuzi anayoweza kuwa nayo kijana ama wa kike au wa kiume anapoambia wazazi wake, bwana mimi nimetosha kuishi na nini, naondoka.
Naondoka.
Kwa hiyo wale nao wakisema hivi, leo Anicet Oura akisema hivi nataka niwe raia wa Tanzania, ni taratibu tu, lakini tunakuja kujiuliza, je, anaweza akacheza timu ya taifa? Hapo kutakuwa na utata. Kama alishakwisha cheza timu ya taifa ya nchi yao kwa mujibu wa sheria au kanuni za sheria na kanuni za FIFA, kama alishacheza senior team ana disqualify, hawezi kucheza.
Hawezi kucheza timu ya taifa.
Lakini kama alishacheza under 23, under 20 au under 17, hiyo kwenye timu ya taifa ya wakubwa anaweza. Sasa maana yake inakuwa uhalali wake wa kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo kama hivyo wanamchukua na baadaye kwamba wamfanye hivyo, mchezaji mwenyewe anaangalia aukane uraia wa kwao, kwa sababu kabla unapoomba uraia kuna fomu unaijaza ya kuukana uraia wa kwenu, wa nchi yenu. Kwa hiyo unakuta kuna Watanzania ambao sisi Tanzania sheria zetu haziruhusu uraia wa nchi mbili, uraia pacha, dual citizenship hairuhusu.
Uraia pacha.
Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anayekwenda kuwa raia wa nchi nyingine akitokea Tanzania, kwa hiyo hana budi kwanza kuukana uraia wa nchi yetu. Umeelewa? Anaukana kwanza uraia wa nchi yetu, ndio po atapokwenda. Nao wale wakitaka uraia wa Tanzania ni swala la uamuzi. Huu ni uamuzi binafsi wa mchezaji, anaomba uamuzi huo, na pengine anafika mbali, anaomba kadi ya wanachama na kadhalika, na ndio anakuwa maisha yake yamefika. Kama ndivyo hivyo, well and good, kama ndo ameamua hivyo mchezaji. Lakini
Unadhani ni sahihi sasa kwa Simba na wenyewe kutaka kulipisha kwa staili hiyo, itakuwa ni mashindano ama watu wanawapa uraia huu kwa tija? Na ni vigezo gani hasa unadhani ni sahihi zaidi kumpa mchezaji uraia? Tunatizama nini sisi kama Watanzania kwa mchezaji mpaka tumpe uraia wa Kitanzania?
sio tu mchezaji, raia wote wa nje ya mipaka ya Tanzania akitaka kuwa raia wa nchi hii, kuna taratibu za kufuata, kuna kanuni za kufuata, baadaye sheria inaamua. Kwa hiyo haya masuala ya kisheria zaidi. Kwa hiyo sio kwamba ndo ameamka tu eti asubuhi wafanye hayo. Ni kuna wakati ni kama vile kujaribu kuwapoza mashabiki wako na kunogesha tu mazungumzo kwa watu unapojaribu kuzungumza nao. Lakini ukizungumza real sense ya yani kitu kile unachotaka acha kuzungumza cha maana uambie watu. Mimi nafikiri wapime vitu vya kuweza kuambia mashabiki wa mpira wa miguu, watu wa Tanzania. Watanzania wenyewe saizi ni waelewa wengi. Kwa hiyo kuwadanganya danganya inakuwa kuna wakati ya kitu hakipendezi. Kwa hiyo sio swala kuamka asubuhi tu. Ni hata yule anayetaka kuwa raia mwenyewe ana kwanza kitu kimoja, ana apply, anaomba. Na kuna kwenye kuomba kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa, na kuna vigezo ambavyo wanaviangalia, na hata tabia ya mchezaji mwenyewe, tabia huyo raia anayeomba, shughuli anazofanya, anakuja hapa atafanya shughuli gani. Kwa hiyo kuna hizo taratibu za kiuchunguzi zinaweza kufanyika kabla ya kuweza kumpa uraia. Sio swala kuamka asubuhi tu na kuja na ushindani huo. Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Mpira wa miguu una uwekezaji maeneo matatu ili uweze kupata matokeo ambayo utakuwa unayaona kila wakati kwamba kwako ni mazuri. Wekeza uwanjani kwa wachezaji, wekeza kwenye benchi la ufundi, wekeza kwenye uongozi. Hapo umeua utatu mtakatifu, unachukua chochote unachokitaka. Lakini haya mambo mengine ya kupiga piga makelele tu hivi hapa ni kufurahisha tu, hizi social media zitaendelea kuwepo, nyinyi mtazidi kutufuata sisi kupata maoni yetu vya kutosha, lakini baadaye tunaondoka kwenye uhalisia ule ambao ulikuwa unastahili kuzungumza. Wekeza hayo maeneo, timu yote imewekeza hayo maeneo. Wala ini kuna wakati unaweza kuwekeza na usifanye vizuri. Mfano hata Yanga dirisha dogo, sijui dirisha kubwa, walisajili wachezaji fulani hivi, wamekuja halfway ya ligi wamekuja kuangalia, sijui akina Dumbi hawafai, akina Ekua sijui wamewatoa, akina Boyeli sijui wamewatoa, wanazidi kuchukua, wanapambana kuleta wachezaji. Simba wenyewe wamemtoa Mkwala, wamemtoa Kibu, wamemtoa Oa, sijui wameleta saizi akina Anicet, sijui akina Libasi, wameleta akina Lioma, wanaleta kwa sababu wanajaribu au wanawekeza uwanjani kwenye ushindani. Haya mambo mengine hizo za propaganda kwenye porojo huku Ndio pengine unaweza kutupoweza kupotosha mashabiki wako, lakini uhalisia maeneo ya matatu, wekeza kwenye uongozi, na uongozi ufanye majukumu ya kila siku vizuri, wafanye timely bila waje kwenye wachezaji, kwenye uongozi, kwenye wachezaji, kwenye benchi la ufundi, unaua. Lakini vinginevyo hakuna ujanja ujanja kuweza kupata nani ubingwa.
Tunamalizaje sasa Alfred Lucas kwenye hili sakata la Damaro? Nikikuachia tu kipaza mwenyewe unalimaliza vipi kwenye kulifunga hili sakata?
Linahusisha Simba, linahusisha Yanga. Mchezaji acheze mpira, wa timu za Simba na Yanga zicheze mpira, zishindane uwanjani. Dhana kwamba kuna pointi za zamani hata kama kanuni inaruhusu ni dhana ambayo ni option, yani chaguo la mwisho sana, sio chaguo la kwanza la kuweza kupata ushindi. Ushindi kama nilivyozungumza awali, wekeza maeneo matatu, wekeza kwenye benchi la ufundi, wekeza kwenye wachezaji, kila idara, wekeza kwenye uongozi kama nani mhasibu, nani sweet manager, yani kila eneo limeshiba. Unapata matokeo. Kwa hiyo mchezaji acheze mpira na majibu kwa matokeo yale, akacheze mpira kuongeza juhudi zake, na siku ya siku TFF wakimhitaji awe kwenye mpango wa huyu kocha Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi.
Ni swala tu la, ni kama kule Morocco, yule mtoto wa Zidane yule Morocco ametoa taarifa FIFA karuhusiwa yule pale anacheza kule Morocco, lakini ingawa ndio waona ule pacha na Ufaransa, lakini sasa katika masuala ya mchezo mpira mguu raia wa Morocco mambo yanakwenda. Hakuna ujanja ujanja, hakuna mambo ya pointi za zamani zipo, lakini labda kama zitapatikana ni hatua ya mwisho sana, lakini sio kuifikiria katika ushindani huu wa ligi kuu.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.